Sir, you claim you spent 5 years in prison for failing to pay child support for the defendant, Miz Sears' son, Dylan.
That's right.
Mr. Manser, you
Yo, kama kaa kama kaa with mwana Global TV, on to the next one nyingine hii hapa hivi The Table. Nazungumza michongo yote ambayo inahusiana na industry ya entertainment kutokea nchini Tanzania pamoja na nje ya Tanzania, nikizungumzia mataifa kama ya Marekani, Nigeria kule pamoja na UK kule. Umeona sasa leo bwana nipo na story hapa ambayo inahusiana na mtu mzima bwana Diamond Platnumz, na of course imezua gumzo sana miongoni mwa watu kwenye mitandao ya kijamii. Unafahamu kabisa Diamond Platnumz bana ana mtoto ambaye anaitwa Dylan, mtoto ambaye amezaa na mzazi mwenzie ambaye anajulikana kama Hamisa Mobetto. Sasa kupitia kwenye Insta story Diamond Platnumz kuna video ambayo ameiposti na ikaibua gumzo kama nilivyokuambia. Watu wamejiuliza kwa nini Diamond Platnumz ameweka video hiyo, alikuwa na maana gani? Sasa acha tunikujuze kuhusiana na video hiyo. Kama unavyotazama pale kuna mzungu ambaye anaonekana yuko pale kavaa suti na inaonekana alikuwa mahakamani akipokea maswali kutoka kwa majaji pamoja na waendesha mashtaka kuhusiana na mchongo mzima wa child support, yani kuhusika katika malezi ya mtoto bana. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo majaji walikuwa wakimuuliza pale kwamba una claim au unaongea kwamba umekaa miaka 5 gerezani kwa kushindwa kushiriki katika malezi ya mtoto, yani child support, si ndio? Mchizi anakubaliana hapa na huo mchongo kwamba ni kweli alikuwa hahusiki katika malezi ya mtoto katika kipindi hicho na akafungwa gerezani kwa miaka 5, lakini kumbe mchizi huyu amefungwa kimakosa bana. Tumeona pale mwishoni jaji amemwambia kwamba yeye sio baba wa yule mtoto ambaye alikuwa anatajwa hahusiki katika malezi yake. Tumeona kwenye video hii mzee huyu ni kama kachanganyikiwa, yani amekaa miaka 5 gerezani, halafu kumbe kosa ambalo limempeleka gerezani sio la kweli, yani amepelekwa kimakosa. Yule mtoto ambaye alikuwa anatajwa ni wa kwake, ambaye hahusiki naye katika malezi, yani alikuwa hahusiki hadi kupelekea kufungwa, kumbe sio mtoto wake. Na tumeona pale mama wa mtoto kwenye ile video ameulizwa, je, ulikuwa unafahamu kuhusiana na hili? Mama kakubali bana kwamba alikuwa anamfahamu baba wa mtoto ni nani, lakini alikuwa hajasema. Kwa hiyo unaweza ukaona mama alikuwa anafahamu baba wa mtoto halisi ni nani, lakini akaamua kunyamaza na huyu mzee akafungwa gerezani kwa miaka 5 tena kimakosa, kumbe hata mtoto sio wa kwake. Kwa hiyo Diamond Platnumz bana ameiposti video hii, ingawa ilikuwa ni kwa ufupi, mimi nikaamua kuitafuta bana kwamba posti hii ameitoa wapi, acha nikaitazame nielewe ni nini ambacho kinaendelea, kwa sababu kwenye Insta story pale ya Diamond Platnumz yeye video imeishia pale, jaji anasema you are not. Baada ya kufika tu hapo ile video ikakatika. Kwa hiyo mimi nikaamua kuitafuta bana ile video nijue zaidi kwamba ni kitu gani ambacho Diamond Platnumz alikuwa kikimaanisha au ile video ilikuwa inamaanisha. Kwa hiyo nikakuta kule kwa mbele imeendelea kwa majaji au yule mwendesha mashtaka kumwambia yule mzee kwamba wewe sio baba wa huyo mtoto, kwa hiyo ulienda gerezani miaka 5 kimakosa bana. Umeona mzee umeona ameishiwa na pozi pale kwamba miaka 5 tena kimakosa, kumbe hata mtoto sio wa kwangu, nilipelekwa gerezani kwa kosa la kwamba sishiriki katika malezi ya mtoto, child support. Kumbe hata maza au mama mtoto anamjua baba halisi ni nani, lakini alinyamaza. Umeona? Kwa hiyo hiki kinanirudisha kwenye story ya Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. Kwenye birthday ya mtoto huyo tuliona Diamond Platnumz hakuhusika kumposti. Maneno yalikuwa mengi sana kwenye mitandao, kwa nini Diamond Platnumz anaposti watoto wake wengine kwenye siku zao muhimu kama hizo, lakini huyo hakumposti. Sasa baada ya tukio hilo bwana Diamond Platnumz bana kushindwa kumposti Dylan katika birthday yake, tuliona Hamisa baadaye alikujaga kuposti video ambayo ilikuwa ikimuonyesha akiwa na watoto wake wawili, Dylan huyu ambaye anatajwa ni wa Diamond pamoja na yule wa kike ambaye amezaa na Majizo. Umeona? Sasa hiyo posti baada ya kuiweka Hamisa aliandika ujumbe ambao of course uliwagusa watu wengi sana na wakajiuliza kwa nini Hamisa ameandika hivi au kuna vitu ambavyo vinampata na viongei, anavimaliza chini chini. Hamisa, nikinukuu kauli ya Hamisa ambayo alisema anahitaji watoto wake wanapokuwa wanahitaji msaada basi wafahamu mama yao yupo na sio mtu mwingine yule. It means kwamba alikuwa anamaanisha huenda wazazi wenzie wa kiume wamekuwa hawahusiki labda katika malezi ya wale watoto. Kwa hiyo akawa anasema anahitaji watoto wake wafahamu kwamba wao wakihitaji msaada basi wajue mama yao yupo, atafanya kwa ajili yao. Umeona eh? Hilo likapita bana. Sasa juzi kati hii story nilikuletea kuhusiana na Mpoki, mtangazaji wa EFM, ambapo yeye alizungumza kwenye kipindi na kusema kwamba yule mtoto ambaye anatajwa ni wa Diamond Platnumz, yule Dylan, sio mtoto wa Diamond wala wa yule mchizi kutokea nchini Kenya ambaye anajulikana kama Jagwa, bali ni mtoto wa Billnass. Umeona eh? Sasa kauli hiyo ya Mpoki ilizua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea, au Mpoki kuna kitu atakuwa anafahamu kuhusiana na mtoto huyo. Tuliona Hamisa na yeye bana alimvaa Mpoki akazungumza mambo mengi sana, lakini moja kati ya kauli ambayo mimi naikumbuka, Hamisa alisema kwamba kupitia kwenye Insta story pale kwamba hamna mama ambaye hamfahamu baba wa mtoto wake. Umeona eh? Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kauli ya Hamisa kwamba hamna mama ambaye hamfahamu baba wa mtoto wake. Umeona eh? Sasa kwenye hii video ambayo ameposti Diamond Platnumz na huyo mtoto ambaye alikuwa anatajwa hapa anaitwa Dylan. Cha kushangaza hicho. Mtoto ambaye alikuwa anatajwa kwenye hii video ya huyu baba ambaye alifungwa miaka 5 gerezani kimakosa, akitajwa kutomhudumia mtoto wake ambaye anaitwa Dylan. Umeona eh? Sasa na yule mtoto wa Diamond Platnumz anaitwa Dylan. Na kwa hiyo Diamond ndio maana labda ametumia video hii. Na kingine, yule mama kule mwishoni ameulizwa kwamba kwa hiyo alikuwa anafahamu baba wa mtoto ni nani. Maza anakubali kwamba alikuwa anamfahamu baba wa mtoto ni nani. Na kwenye nikirejea tena kitu ambacho alikisema Hamisa kwamba hamna mama ambaye hamfahamu baba wa mtoto wake. Umeona? Kwa hiyo hapo kuna vitu kama vinakuja hivi. Diamond Platnumz ametumia akili sana kuiweka hii video. Na kingine ambacho kimezua gumzo au kimewafanya watu wajiulize maswali mengi sana, kwa nini Diamond Platnumz ameweka video kama hii ya huyu mzee ambaye alifungwa miaka 5 gerezani kimakosa kwa kosa la kwamba hatoe child support au kushiriki katika malezi ya mtoto wake, lakini kumbe hata huyo mtoto hakuwa wa kwake. Umeona eh? Sasa nikirelate na hii story ya Diamond Platnumz ambapo na yeye amekuwa akitajwa yule mtoto ni wa kwake, huenda labda akawa anafahamu labda mtoto sio wa kwake, ndio maana wanaomnyoshia vidole kwamba hahusiki katika kulea yule mtoto. Huenda labda naye anafahamu yule mtoto sio wa kwake, ndio maana ameamua kuwekea video kama hii wajiulize wao ni nini ambacho alikuwa kikimaanisha, lakini huenda yeye kuna kitu anajua ndani yake bana. Bana, hii hapa hivi ni entertainment, nimeamua kushare na wewe hii video ambayo Platnumz bana ameishare pale kwenye Insta story, lakini mimi nikaitafuta kwa ukubwa zaidi ili niweze kuisikiliza na kuitazama vizuri, labda kujaribu kufahamu Diamond Platnumz alikuwa anamaanisha nini kuposti video kama hii. Drop comment yako hapo chini, labda wewe umeelewa nini kuhusiana na video hii, lakini baadaye nitakuwekea hapo iplay yenyewe uisikilize vizuri, labda na wewe kuna kitu ambacho utakitoa kuhusiana na video hii.
Answer, you claim you spent 5 years in prison for failing to pay child support for the defendant, Ms. Sears' son, Dylan.
That's right.
Mr. Manser, you are not his father.
Oh, God. Oh, man. 5 years in prison.
Do you know?
Yes, ma'am.
You know who his father is?
Yes, I talk to him still.
Shit.
Hii hapa ni Entertainment, mimi ni Brands TZ, subscribe ili kupata taarifa zote za entertainment. Till next time.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.